Nimeshangaa sana. Yaani unaweza nibeba hivyo? Sweetheart, unaweza nibeba hivyo? Tumetoana mbali.
Mbali wapi ukinifanyia haya yote? Yeye yenye umenanifanyia. Furthermore ni brother yangu. Hmm?
Boma ni yangu. Na mimi nakuheshimu na sijui hawa ni nani
Hatukatai.
Unaniheshimu tu.
umeniletea kwa nyumba.
Na bona ashidaga kiambiwa na marafiki yake na maneiba wako hapa
Unaniheshimu.
Oh.
ati mna shida mkicheka kwa nyumba.
Babe, surely wewe ni mwanaume duni sana.
Na haendangi shule.
Sasa kama ungekuwa umenipatia mtoto, hii maneno yote ingekuwa. Na unani kashifu.
Sasa mtu kuongea ukweli ndio imeleta hiyo maneno yote.
Madam, nyamaza. Hii boma ni yangu na hata sijui tunaongelelea nini na wewe. Tunaongea na mume wangu na haukuwa tukishikana na yeye.
Ongea na yeye. Unajua sasa ungekuwa wapi wewe?
Mambo na mtoto si tulidiscuss nikakwambia tutaona kama ni hosi tuende tuone.
Ebu before tuongelee hiyo mambo na mtoto. Ebu enda uvae nguo. Bro, enda uvae t-shirt mkuje tuongelee hii maneno. Na mfanye haraka. Ebu oneni. Sasa saa hii kila mtu nguo kwenye alikuwa ameacha. Na wanasema hapa sijui nini nini.
Umeona huyo aliachwa huku mwingine huku chini.
Akaacha huku kwingine. Hata haijulikani. Hebu tukae hapa tuwagoje. Guys, remember to subscribe, like, share and comment guys. Nawapenda sana, nitaendelea kuwapenda. I hope guys tunaendelea poa, si ndio? Na muharakishe. Harakisheni. Tunagoja wewe mwenye boma sasa. Aha. Aha. Bro, mbona unakosa kwenda shule?
Nilikuwa nataka kwenda leo.
Leo? Mbona jana ungeenda?
Ah,
Sasa hadi saa hii utaenda. Sasa hizo class zimepotelea hivyo. Juu saa hii ilikuwa saa 8 time nilikuwa nakuuliza, saa hii naona saa 10 naelekea.
Madam, bado unaongea kwangu?
Hebu kuja ukae chini, wacha maneno mingi.
Kwani unanikomandia kwangu?
Mimi na command wewe ama nauliza maswali?
Hey! Uliingia kwangu ukafikiria mimi ni paka.
Hebu kaa chini. Unajua naweza kutoa nje hapa. Kufikia saa hii hapa si kwako.
Nikakunyamazia. Hey. Babe, kwani una support huyu mwanamke?
Aja support mtu.
Mimi ujinga ya media sitakangi.
Si ukuje ukae chini.
Unakaa.
Sikai.
Sawa, simama basi. Endelea na kusimama. Oti mbona uda jana?
Na utaniongelesha hivyo kwangu.
nitaenda sasa kesho.
Kesho.
Mm.
Na alafu leo class za leo. Leo umekaa chini na ulikuwa umesema hutakaa.
Hebu songea babe wangu. Songa.
Eh?
Nitaenda kesho tu hivyo.
Kesho.
Mm.
Na mbona leo sasa mbona unatupa pesa za brother yako?
Na mbona unamhoji maswali mingi hivi?
Hey, sifai kumuuliza.
Si unyamaze.
Hey, huku ni kwangu.
Na sikatai ni kwako sisi.
Hey. Kijana hajafanya chochote.
Na sasa si mumeitikia mlikuwa mnachiti, si umeanza kudharau bwanako.
We, usiniharibie boma.
Nimekuambia aje?
Sijasema nimecheat. Nimemwambia makosa yake yenye anafanyanga kwa hii boma.
Umesema vizuri.
Sasa tuelezee makosa ni nini?
Eh? Nilikuletea mwanaume kwa nyumba. Si umeniambia hivyo? Eh?
Amesema hivyo.
Si umeniambia hivyo?
Babe.
So it means venye bro anasema ni kama wewe ndio uliamua kuanza kumforce.
Nani?
Wewe.
Nani aliamua? Sasa hata mnanisingizia nini by the way?
Wewe.
Nini niyo mnanisingizia?
Kwa nini hutaki waongee?
Hey.
Eh?
Babe.
Akijaribu kuongea ujuu.
Babe. Mimi nataka mtoto kwa hii boma. Nimekaa kwa hii boma miaka 4. Sina mtoto. Na nikakwambia vizuri.
Nilikwambia tutatafuta.
Uwe unakuja kwa boma mapema ndio tujue vile tutapata watoto.
Sina watafutia. Unataka nikuje mapema nitakula nini?
Unatafutia nani? Kama una watoto unatafutia nani? Surely unatafutia nani?
Mambo na mtoto si nilikwambia tutadiscuss tuone shida iko wapi.
He. Hata huyu mwanamke aliye kando yangu najua kama ana mtoto miaka 4 anasikia uchungu yangu. Wewe upatikani kwa boma, haufanyi chochote. Unataka nifanye nini?
Mbona wewe ungeamua kukaa chini mkae msolve hii maneno yote basi kuliko kuchukua brother yake ule kwanza last born wenu ama kuna mwingine nyuma yake?
So kama last part.
Last born.
Na utanijudge mwanamke.
Hey.
Nimekuambia huku ni kwangu na utaniharibia boma.
Last born. Hebu umeshapeleka huyu kwenu?
Eh,
Umempeleka?
Mnaongea nini babe?
Kwa hivyo wazazi wanajua huyu.
eh, wanamjua.
Mnaongea nini?
Na sasa wazazi wafikiwe na hii habari, yani utabebwaje kwa hiyo familia by the way?
Nashuku unaniharibia kwangu ndio uingie kwangu.
Si kukuharibia.
Mimi sikuharibu.
Mimi ndio nimemtafuta juu hiyo kitu imeniuma sana.
Mimi najaribu kukusaidia na
Umemtafuta aje?
Juu mi ningekuja saa hii ungekuwa unaongea.
Ah, ningekuwa nikifanya nini?
Eh, ungekuwa saa hii maiti.
Ha, unafanyanga nini babe?
Eh? Si
unataka afanye nini?
Hey, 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 hebu niache, nipige, niue vile unataka.
unataka ni unajua naweza kufanyia kitu eh? Eh?
Lakini ukweli ni kuwa haufanyi chochote kwa hii boma.
You mean unaweza force brother
Unataka kufanyie nini?
Haufanyi chochote.
Kenya afanyangi ni nini? Sawa, tuanze hapo basi.
Madam, mwanamke bila kupata mwanamume bwana yake kwa boma yake, hiyo imezidi kupata pesa mingi sana. Huyu mwanamume ananiekea pesa, lakini hajui kama mimi mwanamke namuhitaji kwa nyumba yangu.
Umeshamwambia?
Tumeongea mara mingi, ananipatia excuse kazi mara mara business trip, mara sijui ametumwa wapi, na hiyo porojo yote navumilia kama mwanamke. Na hapa anakuja
Hakuna siku anakuwa na off ndivyo unataka kusema. Ongea ukweli.
akiwa na off anakuja anashinda kwa laptop ati anafanya kazi. Sasa mimi kama mwanamke mnataka nifanye nini?
Mara ya mwisho basi ilikuwa lini?
Unaniuliza swali gani?
Nimekuuliza swali, mara ya mwisho ilikuwa lini?
Nikiwaambia ukweli mbele ya Mungu, huyu mwanamume mnaona hapa, mara ya mwisho ilikuwa last year.
Ah, wewe wacha zako.
Ati last year.
Wewe wacha zako.
Babe, ongea ukweli.
Last year wapi?
Na unakaa kwa hiyo nyumba
No, eh.
Hey, nimevumilia kaa bibi yake, lakini yeye anakuja kunitoa nguo mbele ya media, sijui unafanya mbona unaharibu boma yako?
Ebu acha kuniwekelea last year. Last year.
mwaka.
Hey, mwaka mzima.
Kwani ati mwaka mzima
Ulileta huyu brother yako sasa yako na miaka miezi kwa nyumba yako.
ni miezi?
Ni miezi.
Ah, hajakaa mwaka.
Ajamaa mwaka.
Around miezi 6 hivi.
Sasa mnamaanisha nini mkisema hajakaa mwaka?
So
Babe, unamaanisha nini surely?
daily si inakujanga tu, tunakaa chini tunaongea. Kwa nini uongee hivyo venye unaongea una?
Nimekwambia mara mingi hauongeangi. Unaniambia umeenda kutafuta, mara hauonekani, mara kazi mingi.
Bro, nikuulize by the way, turudi hapo nyuma kiasi. Amesema hunanga time. Sasa ati ni mwaka. I don't know. Sijui nani anaongea ukweli na sijui niamini nani. But mbona usikuwe responsible ya na yani ya familia yako juu time yenye uko off, mbona usikuwe na yeye umpe hiyo time?
Yeah, that's true.
Ni ukweli venye anaongea ama anadanganya?
Ah, okay.
Ni ukweli.
Ah, si ukweli mingine time niko na off huwa nashinda kwa nyumba.
He.
Hakuna mahali natoka. Hata ukiuliza bro hapa hivi anaweza kuambia nashindanga hapa kwa nyumba. Umeona? So that's the time yeye unampata ako busy sana, sijui ana mabeshte nini, ati kuna rera mahali fulani nafika what what. So mi nikiwa kwa nyumba nikiwa off hiyo time yeye ako busy.
Babe, unadanganyana. Babe, unaongea uongo.
Sasa nitaamini nani kati ya nyinyi wawili?
Babe, unaongea uongo surely.
Last off yenye nilikuwa ulikuwa umeniambia umeenda wapi?
Ya, nilienda kwa marafiki juu wewe ni kama kiziwi kwa nyumba.
Haya, haya, umetoka umeenda kwa hivyo kila mtu hapa ako na mashughuli zake.
Unashinda na laptop siku mzima.
Akiwa kwa nyumba time ya off na yako kwa laptop maybe.
Hapatikani.
Wewe huyu akiwa kwa nyumba na uko na marafiki nje. Sasa mtasaidiana aje? Niwaulize nyinyi wawili.
Mimi nilienda kwa marafiki zangu kutafuta amani kwa sababu napenda ndoa yangu.
Juu najua sitetei mtu na sitaki kutetea mtu. Juu unajua umeoleka huku. Na ukioleka huku ulikuwa unapenda huyu mzee wako, si ndio?
Hata sasa nampenda.
Mbona ungempea hako ka time, yani ujaribu kumuongelesha, maybe unamguzaguza, unamwambia baby I need this and this, uone kama ataweza kukupea hiyo attention. Mbona usiamue kumuuliza maswali ama umfanye fanye tu vituko vituko uone kama atakupea hiyo time. We mbona uamue kwenda kwa marafiki?
Wacha ni kucut short.
Huyu mwanaume unaona hapa, yule anaita bwana yangu. Nimekwambia mara mingi ako katika kazi, akirudi ni laptop. Nikijaribu kumweleza, kumsikiza, ananiambia hataki kusikia chochote.
Sasa nitaamini nani? Huyu anasema unaenda kwa marafiki time yenye ako kwa nyumba.
Ah. Ah.
Na wewe unasema ana shida kwa laptop sijui nini nini nini. Nitaamini nani kati ya nyinyi wawili?
Lazima uniamini, mi ni mwanamke kama wewe.
Siwezi na sikatai, naweza kukuamini lakini sikatai.
Unafaa kuingia kwa kiatu yangu.
Mimi hapa sijakuja kutetea mmoja ama nibebe ule mwingine vibaya. Hapana. Kukuwa na mmoja atajiopen yeye mwenyewe aseme mimi hapa nimeongea uongo.
Ah, after kurudi nikamwambia, "Babe, tunaweza kaa chini at least to discuss 1 2 3."
Mm? Mhm. Mhm.
Aliniambia amechoka, nimetembea sana, sijui nini.
Mhm.
Kamwambia aya, okay, mzika kama umechoka sawa.
Mhm.
Kama ni wewe, hakuna
Ama mulisema juu sasa huyu leo ako busy, huyu ako leo busy. Yaani mtu akasemaga basi mimi mtu akitaka yeye anaweza kujitafutia na huko na wewe unakaa na brother yake. Ama ni aje sasa? Si nikuwe hivyo sasa.
madam.
Mtasema aje?
Ukiniangalia vizuri, mi ni mwanamke wa kuwekwa kwa nyumba bure.
Mhm.
Kumaanisha?
Huyu mwanaume ambaye anaita bwana yangu haonekani kwa nyumba. Mimi ni mwanamke mchanga,
Mhm.
nahitaji mume wangu kwa ndoa, haonekani kwa ndoa. Lakini nikiongea naambiwa nimechukua nduguye. Kama ni wewe ungefanya nini?
Ujaitikia bado unamchukua.
Mimi sijachukua ndugu yake.
Ah, si umesema nilikuletea nini mwanaume kwa nyumba.
Hey. Mwanamume kwa nyumba.
So mimi nikiwa kwa nyumba unioni kama mwanaume, unaniona tu kama kakitu kanapita tu hapo hivyo
Mhm.
Wewe ni mwanaume wangu, lakini hautekelezi majukumu yako kama mwanaume.
eh.
Dia mwanaume ni kuwa mwanaume kwake, kwa mali, kusipo na mali, na pia kwa tendo la ndoa haunitosheleshi.
Sasa time nikiwa free, niko off, wewe uko busy kwa mabeshte wako, sijui oh, nini, ukirudi umechoka, sijui tumetembea nini.
Na juu
So time ni gani sasa unasema my best nikikuja kwa nyumba najaribingi, yeah, na try my best at least nione umekaa comfortable, so uridhikangi hiyo kidogo.
Acha uongo babe, acha uongo. Hey, nikiamua kusema ukweli nitakutoa nguo vibaya sana.
Hapa ni sasa ni mtuane, mwanze mapya basi.
Hey, hey.
Na nikuulize, mbona hukuwa na panty time nimekuuza?
Madam, hiyo si swali unaniuliza.
Nafaa kukuuliza.
Ningetoka bafu vile nilivyo, ningetaka kuingia kwangu vile. Huku ni kwangu, kumbuka huku ni kwangu.
Uko above, uko above hadi saa hii we ni shaitani mkubwa hadi unakataa yenye nimekupata live.
Nilikuwa bafu be. Nilikuwa bafu. He. He. Babe.
Ulienda bafu na bra.
Si nimetoka kama nimevaa?
Eh?
Mbona tunabishana?
Hey.
Unaweza tupea time kidogo by the way.
Niwapee time mbona?
Wewe si ujiongee.
Niwapatie time mbona? Unaharibu ndoa yangu na una expect ati niwapatie time. Hii unaharibu ndoa yangu madam.
Hebu bro ongea ukweli before ni useme kenye nilikuwa nataka kumwambia huyu.
Tulikuwa na yeye, tulikuwa tumelala huku.
Mhm.
Hey.
Mhm.
Saa yeye ndo mkatupata akaanza kusema ati
Hey.
Unaenda wapi?
ametoka bafu.
Hey.
Hebu nyamaza ongea.
Hebu nyamaza atuongeleshe.
Ah?
Saa ametupata sasa ndio drama ikaanza kwake.
Hey.
Ni alikwambia usiende shule ama nani alikuforce usiende shule?
Hey. We,
Aliniforce.
Ulikuwa na class masaa ya asubuhi.
bro.
Eh.
Bro unasema nini?
Ah, wacha na yeye.
Usimchape.
Unasema nini? Hebu achana mimi.
Hebu achana na yeye.
Hebu
Achana mimi.
Achana na yeye.
achana na bra.
Huyu nimemlinda kama mtoto wangu.
Na si
Anaongea nini sasa?
Mtoto,
hatujakataa.
Anaongea nini?
Please achana na
hebu achana na yeye.
Hey.
yeye.
Anaongea nini?
Hebu muachilie.
Hebu niachilieni. Niachilieni.
Muachilie.
Niachilieni juu huyu nitachapa niue.
Hebu achana na yeye. Ah,
Hapana.
Huyu nitachapa.
Achana na yeye. Wacha jiongee.
hebu achana na yeye aongee.
Hey. Anaongea nini?
Usiharibu ndoa yako juu ya kitu mnaweza solve.
Mbona anaharibu boma yangu? Mbona anaharibu boma yangu?
Anaharibu aje? Si ni kujiongea, maybe ni una mforcingi, maybe mambo zingine juu ni mdogo.
Anaongea uongo.
Uongo gani?
Anaongea uongo huyu.
By the way, uliniambia ako how old huyu?
Ako 22 years.
22 ni bado ni mdogo.
Hey. 22 years.
Huyo ni mtoto, lakini nyinyi mnamtumia ndio mniharibie jina. Ya kwanza nyinyi watu wa media mnaniharibia jina.
Tunamtumia aje?
Hey!
Ebu, akakuja.
Hey.
Aliniforce sasa venye sasa ndo mkakaa hivi.
Hey.
Akaniambia hadi usiende shule leo.
We, nimekulea hiyo muda yote.
Na mlianzana aje na yeye? Nani alianza mwingine?
Ni yeye.
Ni yeye alianza.
Wewe
Akaanza kuambia, wacha na yeye ajiongee.
anaongea niharibie boma.
Anakuharibia na nini?
Unajua mimi ni nani?
Mimi sijui wewe ni nani, wewe ni mwenye hii boma maybe.
Hey. Yeah, asante juu umejua mimi ndio mwenye boma. Lakini sitangojea huyu kijana ambaye anaita ndugu yangu aniharibie ndoa yangu.
Kwa nini kwa nini
Anakuharibia aje?
kwa nini hutaki uongee ukweli?
Anaharibu ndoa ya miaka 4. Miaka 4. Miaka 4. Wewe unaniharibia boma yangu wewe. Miaka 4 unaniwestia.
Wacha na yeye.
Hebu achana na yeye ongea.
Hey. Hey.
Hebu ajiongee.
Hey, kujeni muone, mimi nitapiga mayowe. Hey, kijana nimelea.
Sasa umemlea miezi.
Hey. Ha. Ha.
Miezi 6.
Yaani ustuki hadi kuona mama yako mother in law akijua hii mambo yote.
Ati mother in law.
Ustuki.
Mother in law.
Yeye nadhani kijana yake alikuja kusoma kwa brother yake, lakini wewe ulikuja kuharibu kwako na yeye. Alianza kukuambia nini tuendelee? Ama mlianzana mwezi gani, mko na relationship yani mmekaa for how
Sasa
Madam, unajua
long?
kutoka tu nikuje.
unaniharibia boma. Madam, unajua unaniharibia boma.
Anita, si huyu si atoke nje kidogo.
Ebu si ndivyo na
Madam, hebu toka kwangu. Toka kwangu kwa
please, please fanya hivi.
Hey.
Tupee seconds.
Hey.
Hata si dakika, seconds.
Mimi nitoke kwangu au wewe utoke?
Unajua nitaitana tu.
Hey.
Unajua uliniona kwa nyumba lakini huko
Fanya vile utafanya lakini sitoki kwangu. Wewe ndio unatoka.
Madam,
Hey. Ati ananiitania.
bodyguard.
Hey. Hey.
Hebu mtoe nje achukuliwe.
Hebu songa, songa. Hebu songa.
Hebu kuja umchukue.
Hey. Sasa ni nini
Toka na yeye nje.
Hebu mchukue.
tunabishana? Babe, ni nini unanifanya?
Hebu mchukue.
Hebu niacheni. Hii ni boma yangu kwanza. Hii ni boma yangu, siwezi toka.
Mchukue.
Wewe ni nani?
Mvurute.
Hebu achaneni na mimi. Wachaneni na mimi.
Mvurute atoke nje na ufuge hapo. Jaribu kufuga hapo. Achana na yeye. Ati mlianzana aje?
Kutoka tu kitambo.
Kitabu before.